Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, watu wengi tumeweza kushuhudia siku ya juzi mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kumfanyia mtoto wake Tiffah birthday kubwa sana, ambapo amewaalika marafiki wa Tiffah, lakini pia Zari ameweza kuwaalika marafiki zake wafanyabiashara wenzake. Lakini jambo la kushangaza, hatujamuona msanii Diamond Platnumz wala hatujaona mtu ambaye yupo katika familia ya Diamond, yani wakina Mama Dangote, wakina Esma Platnumz, wakina Ricardo Momo, at least kumuwishi tu birthday huyu Tiffah. Imekuwa ni tofauti sana ndani ya mwaka huu, hatujawahi kushuhudia sakata hili wazi. Tumeweza kumuona msanii Diamond ameamua kukaa kimya, na huku ukiangalia tayari ameshatua hapa nchini Tanzania, lakini hajaweza kuposti picha ya aina yoyote, labda kumuishi huyo binti yake Tiffah happy birthday. Lakini pia hatujaona mtu hata mmoja ambaye anatokea katika familia ya msanii Diamond kuweza kumuishi Tiffah Dangote bana kutimiza miaka 10. Lakini Zari the Boss Lady yeye hajajali jambo la aina yoyote, ameweza kumfanyia mtoto wake birthday party kubwa sana, na tumeshuhudia zawadi nyingi ambazo bana mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kumpatia Tiffah. Bana, watu wengi sana wameweza kumpongeza, wengine wakiwa wanadai Zari ni mwanamke wa shoka, licha ya kwamba ana ugomvi na mzazi mwenzake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, lakini hajataka kujionesha kinyonge kwa mtoto wake Tiffah. Ameamua kuonesha furaha kwa mtoto wake, lakini pia ameamua kumuonesha mtoto wake kwamba anaweza kumlea bila hata kuwa na baba yake. Ukiangalia chanzo kikubwa cha ugomvi wa Zari pamoja na msanii Diamond, bana, unaambiwa hawa watu wawili basi kuna jambo ambalo limetokea kati yao. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kusababisha hawa watu waendelee kugombana, basi inasemekana ujauzito wa mwanamama Zari the Boss Lady basi ni wa msanii Diamond Platnumz, japokuwa bado haijathibitishwa wazi, lakini inasemekana hivyo. Sasa ugomvi wa wazazi unaingiliana vipi kwa watoto? Ukiangalia Tiffah ni mtoto ambaye anapendwa sana na baba yake msanii Diamond, lakini Diamond ameamua kususia moja kwa moja birthday ya mwanaye ambaye ni Tiffah. Hajamuishi, hajampigia video call, hajatuma zawadi, jambo ambalo sio kawaida ya msanii Diamond. Lakini pia huenda chanzo cha ugomvi ikawa ni ile interview ambayo Diamond aliweza kufanyiwa kule nchini Marekani. Watu wengi sana tulishuhudia msanii Diamond aliweza kufunguka wazi kwamba kuna watoto ambao anawalea lakini sio watoto wake, na anajua hilo na analifahamu hilo. Baada ya kutoka katika ile interview, basi mwanamama Zari the Boss Lady ni kama vile hakupendezwa na majibu ya msanii Diamond katika ile interview, akaamua kumpigia simu na kumuuliza, bana, watoto ambao unahisi sio wa kwako ni hawa wa kwangu au ni wapi ambao ulikuwa unawazungumzia? Sasa huenda pia hiyo ikawa ni chanzo cha hawa watu wawili kugombana mpaka kufikia hatua msanii Diamond basi anasusia birthday party ya mtoto wake Tiffah. Sio jambo la kawaida. Baadhi ya mashabiki huwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda msanii Diamond tayari ameshtukia mchezo, kwa sababu inasemekana yule mtoto Nillan ambaye ni mtoto wa pili kwa Diamond, basi sio mtoto wa msanii Diamond. Inasemekana hivyo kwamba yule mtoto Zari the Boss Lady basi alimshikisha msanii Diamond, na ndio maana huenda Diamond tayari amekwisha fahamu ukweli, na kwa sasa hivi anatamani sana kuweza kupima vipimo vya DNA ili mradi aweze kuthibitisha wale watoto wote kama ni wa kwake. Sasa hilo jambo pia linaweza likapelekea sababu ya hao watu wawili kugombana na kususiana kiasi hichi. Haijawahi kutokea Zari pamoja na Diamond kununiana. Ukiangalia wamekuwa ni wazazi ambao wanawalea watoto wao vizuri, lakini pia wamekuwa ni wazazi ambao wanapenda sana kuwapa furaha watoto wao. Imekuwa ni tofauti Diamond pamoja na familia yake nzima, hakuna hata mmoja ambaye amemuishi Tiffah birthday yake, lakini pia hakuna hata mmoja katika familia ya msanii Diamond basi ameonyesha ushirikiano kwa Tiffah kutimiza miaka 10. Na ukiangalia ni mtoto ambaye Diamond alikuwa anampenda sana, lakini pia Mama Dangote, wakina Esma ni watu ambao walikuwa wanamsupport sana mwanamama Zari the Boss Lady katika malezi mazima ya hao watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini Zari hajaamua kukaa kinyonge, amemfanyia mtoto wake sherehe ya kufuru na watu wengi sana wameweza kumpongeza na kumtakia kila laheri kwa malezi ya watoto wake mazuri, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anajiweza sana, yani kifedha yupo vizuri, lakini pia kiakili yupo pia vizuri. Ukiangalia basi huenda Diamond alidhani au alifikiri basi akinuna au akichukia basi Zari huenda asingemfanyia mtoto wake birthday party, lakini imekuwa tofauti. Zari the Boss Lady ameamua kuweka tofauti pembeni na kuamua kumfanyia mtoto wake Birthday party na kumfurahisha, na tumeweza kushuhudia Tiffah ameweza kufurahi pamoja na wanafunzi wenzake pamoja na marafiki zake, lakini pia tumeweza kushuhudia Zari the Boss Lady na yeye ameweza kuenjoy katika siku muhimu ya kuzaliwa ya binti yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.